Naam, ndugu wapenzi watazamaji, naja kwenu wakati wa sasa nikiwasabai hamjambo. Natumai kwamba sisi sote tuko salama salmin, na neema zake Mwenyezi Mungu bado zinatuelekeza. Kwa hivyo leo hii naja kwenu na jambo moja tu. Sababu yangu ya kuja kwenu leo hii ni kwamba nataka tujuzane na tukuelekezana pia kuhusu hivi vifaa vinavyoitwa barakoa. Nimekuja kugundua kwamba hivi vifaa vinavyoitwa barakoa ni muhimu zaidi jinsi tulivyoagizwa na Wizara ya Afya. Na haswa jekejeke yangu au tatizo nililonalo kwa hivi vifaa ni moja tu. Haswa wale ndugu zetu au kina dada zetu ambao wanatuuzia hivi vifaa, naomba msikilize kwa makini zaidi. Manake katika kufanya bidii za kutaka kujikinga kutokana na kuambukizana kwa maradhi haya ya COVID-19, pia ndivyo utakavyopata kwamba tunachangia katika kusambaza haya magonjwa kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Kwa hivyo naomba kwamba wale ambao wanauza vifaa hivi, tafadhali naomba iwapo umepata mteja, mchagulie kifaa kimoja, mpe hicho tosha. Hii hulka, hii tabia ambayo haswa watu wengi wameitokeza nayo, ukienda mahali labda kununua kitu, unataka uchukue ujipime, utoe, uchukue kingine ujipime. Hebu tazama hivi, iwapo mimi nimeambukizwa tayari, kisha nimekuja pale kama mimi mteja, nimekuja nimechukua barakoa moja, nimejipima, nimerejesha. Kwanza labda haijanitosha, naona kwamba labda sijaridhika nayo. Nimepima, nimekurejeshea. Nimechukua nyingine pia nimepima, nimekurejeshea. Nichukue nyingine pia nipime, nikurejeshee. Sasa hizo nimepima ni tatu. Nitakapokurejeshea zile tatu, sasa ile ya nne labda ndio imenipendeza na nimeichukua ile nimeenda nayo. Lakini zile tatu ambazo nimekuachia, pia wape wengine pia wafanye vivyo hivyo. Basi utagundua au utakubaliana na mimi kwamba yule mwingine atakayeshika ile barakoa nayo pia ajipime au labda anunue aende nayo, basi atakuwa ashapata yale maradhi. Na hivi basi tutapata kwamba tunaambukizana bila kujua. Naomba kwamba iwapo wewe ni muuzaji wa barakoa, tafadhali chagulia mteja, usimpe hata yeye ashike. Hakikisha kwamba nayo pia unayeuza, hakikisha kwamba pia umeosha mikono vizuri, umetumia mbinu zinazostahili kuhakikisha kwamba unaosha mikono yako inakuwa safi zaidi, ili unapohudumia watu pia wao wako sawa. Basi chagua barakoa moja, umpe mteja, basi tosha. Hapo tutakuwa salama. Naomba zaidi tufuate haya maagizo ili tuangamize hili janga. Si janga la kuchezea. Na iwapo hatutafuata mbinu zinazostahili, basi litaishi na sisi. Lakini najua kwamba tukifanya kazi pamoja, tushirikiane, basi mambo yatakuwa sawa na Mungu atatujalia zaidi. Shukrani sana kunisikiliza, na naomba kwamba tutafuata maagizo ili mambo yawe sawa, sawa salmi, na mambo yawe sawa. Tashukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni kunisikiliza. Mungu awe pamoja nanyi.